Bonga TV siku zote. Siku zote representing. Niko hapa hivi Dandora na nimefika hapa kwa event yenye imeorganiziwa na Dandora Green. Na Dandora Green wamesema lazima wata celebrate Waste Pickers Corporation. Na hapa hivi nimepata na mhesh mmoja, Mhesh Job, anasema anasimama hapa area ya Dandora 1. Karibu sana Mhesh.
Asante, nashukuru sana.
Yes.
Mi naitwa Job Machini, nasimama kiti ya MCA hapa Phase 1, na karibuni sana hapa Phase 1 kwa sababu hii ni mojawapo ya eneo ya Phase 1.
Yes. Yes. Asante sana.
So tuko hapa katika hizi sherehe health festivals, na kwa nini tufanye hivyo? Ni kwa sababu tunajali sana afya ya wale ambao ni wakaaji wa mtaa huu and especially karibu na hii dam site iko hapa, ni kwa sababu hawa wakati mwingine unapata hawapati nafasi ya kuingia pale kwa hospitali kukaguliwa hali yao ya kiafya. So tumewaletea hii huduma karibu so that hata wao pia wapate opportunity ya kuenda through the medical checkups. Wale ambao hawajaingia katika SHA program waweze kusajiliwa mahali hapa na mambo mengi ambayo inafanyika hapa. So sisi ni wadhamini wa hii event, part of the sponsors. Mimi nashiriki, kuna kanisa la Anglikana just across mahali ambapo we are part of this event, kwa sababu pia tumedonate some of the equipment zile ambazo wanapewa hapa, na kwa hivyo I'm also representing my church ambayo ni one of the sponsors hapa. Yes.
Dandora Green mmejuana aje? Mlijuana for how long mpaka mkaamua kuja kusupport event yao?
So venye tulifanya ni kwamba kando na kuwa mimi ni kiongozi pale kanisani, nimekuwa kwa mtaa. So tunajuana na watu wengi ambao tunapiga hii shughuli pamoja ya kutafuta kiti. So part of these people niliona ni vizuri pia wakuje hapa ndio wafanye nini, wakaguliwa hali yao ya kiafya. Na kwa hivyo nimeingia kwa vikundi za wamama na wengine hapa nimewaona vikundi za vijana. Vijana saa zingine hata wao pia wanajihisi tu kwamba ni afya yao iko sawa, lakini wakikuja hapo unapata mtu anapata ripoti nyingine ile ambayo anaichukulia kwa uzito. Maybe kuna kitu fulani anahitaji kuenda kuona daktari, so niliwaambia tu ni vizuri pia wao wakuje ndio wakaguliwe hali yao ya kiafya, na wamekuja.
Okay.
Yes.
Kabla tujaingilia siasa yako kiongozi, tuongelee siasa kidogo. Umeona changamoto gani kwa hapa na mayouth yenye umeona kama kiongozi ukiingia pale kwa kiti ndio tackle ya kwanza utaanza nayo?
Hawa vijana wengine ambao tumekutana na wao wa Dandora One Council wako na challenges zao. Kitu moja ni kwamba unapata hata ile fedha za kuenda hospitali saa zingine wanakosa. Wengine hapa unapata wanahitaji tu kuonyeshwa njia na kuelekezwa ndio waingie kitu kama SHA, eh? Wanahitaji tu mahali ya kuelekezwa. So these people they shy off kutoka kuwa na ile exposure ya ni nini wanahitaji katika because of the challenges zenye wanapitia. So ndio maana nimeona ni vizuri tukiwaleta wakuje karibu, watakuwa na this exposure, wajue hata kama ni pale kwa health community center ni wapi wanaweza enda wakaguliwe shida fulani. Kuna yule amekuwa maybe na chronic, ni kukohoa tu na ni kitu kidogo tu, either adungwe sindano, vaccinations au vitu kama hizo. So unapata vitu kama hizo ndizo wanafanya. So hao nimekuwa na wao, wako na changamoto ndio nyingi sana sana, because unapata wengine hawako kazi, wengine ni wanafunzi wanasoma kore, but now wakipata opportunity kama hii wanapata exposure na wanajulishwa, because hapa pia tuko na masomo ambayo wanafundishwa, na kwa hivyo it's a very good forum ile ambayo tumeona inafaa iwe inaendelea mara nyingi. Yes.
Nini ili inspire Job Machini akaamua mimi kama Job and being a church leader, I'm going for a political seat?
Yes. That is a very good question. Eh? Number one, besides kuwa ni kiongozi wa kanisa, mimi ni mmoja wa mkaaji wa mtaa huu Phase 1, na kwa hivyo kuna a lot of gaps zile ambazo nimeziona nikiwa katika ujana wangu nimekulia hapa na nimesomea hapa mambo ya college nikiwa Boka nimekuwa hapa, na kwa hivyo nimepata kuna changamoto nyingi sana kwa mtaa zile ambazo tukishikana na community tutaweza songesha maendeleo katika mtaa huu. Nimekuwa kiongozi wa organization inaitwa Kenya National Chambers of Commerce and Industry. I was a chairman kwetu nyumbani Kirinyaga. And niko na ile ujuzi ya vile ambavyo tulikuwa tunafanya kushikamana na community na tunafanya shughuli fulani. Tulikuwa tunaandika proposals, zingine tunapeleka kwa donors na non-governmental organizations, na unapata kwamba zinapata udhamini na tunaendeleza shughuli. Nimekuwa mtetezi sana sana, si tu wa wanyonge, pia wafanyabiashara. So unapata kuna vile ambavyo nilikuwa nafanya hizo mobilization, tunafanya shughuli, tunaandika our proposals na tunazipeleka wakati mwingine kwa county, na the county kwa sababu ya the way we present our proposals na policies, unapata wanafanya nini, wanatusikiza na wanakuja wana implement. So to me it's just a front runner wa kuleta uhaswa katika Dandora One, kuleta uhaswa katika mambo yote. Then unapata kwamba nimepata vijana wengi hapa hawako kazi, wengine wanahitaji skills kidogo sana, ile ambayo inaweza watoa mahali fulani waende mahali kwingine. So hizi shughuli, zile facilities tuko nazo kama TVET yenye tuko nayo hapa, tuna mobilize vijana ndio at least wapate some skills through the trainings, ndio waingie katika boka. Hawa wazee unapata wengine wazee wanahitaji tu zile vibanda wako nazo tuzifanye zikuwe mazingira mazuri ya kufanyia biashara, so that tupate kwamba kila mmoja anaamuka, kuna mahali anafanya nini, anaelekea kazi, anafanya biashara yake. Wamama the same. So tunataka tu promote kitu ya kwanza, biashara iweze kunoga kabisa hapa phase one. So na kuna venye tumefanya hiyo mikakati because we have space, tuko na masoko, hizo masoko tuzi upgrade so that kuwe na traffic ya watu kununua, kuuza, kununua, kuuza, so that watu wajikimu kimaisha. Unapata kila mtu ako na nini na kashilingi kwa mfuko.
Tukimalizia kiongozi, tukupate kwa debe obvious tarehe ya mwezi wa 8 next year 2027. Tunakupata kwa chama gani? Tunakupata ukirun kama watu wanasema wako two term, mwingine wako one term. Uko pande gani wa siasa? Na pia ofisi tunakupata wapi? Social media.
Thank you so much. Niko kwa social media, niko na Facebook Job Machini. Job Machini, that is my Facebook page. Ninaingia hizo zingine hivi karibuni. Kwa saa hii ndio sasa tunaanza kupanga mikakati. Chama ni kusikiza ground. Na hao ndio wenye kura. DCP. So DCP ni kusikiza Wakenya. Hata hapa tumewasikiliza na pia wanakupatia mambo mengi ambayo ukienda pale kwa ofisi unafanya nini? Utaanza sasa kuimplement. So ofisi zetu zitakuwa pale karibu na Community Health Center. Kwa ndio tutakuwa na ofisi, na kwa hivyo kwa sasa ofisi ni kwa mtaa. So ukiingia kwa mtaa utanipata pale, utasikia Job amepita hapa ama vitu kama hizo.
Asante sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Thank you so much.
Bonga TV siku zote.